Kwenye klipu hii GeorDavie anasema kwamba Watanzania tuilinde amani iliyopo kwa sababu hatuna nchi nyingine. Je, ni kweli tuna amani ama aina hii ya wahubiri wakiisha kushiba sadaka wanaongea lolote hata kama kuna watu wanalia? Tumsikilize kwa uchache.
Na mimi nasema uchaguzi safari hii umeshamalizika na ya kwamba tuko vizuri, na baada ya uchaguzi tu tunaendelea na majukumu kama kawaida. Kama kawaida. Hakuna longolongo, kama kawaida tunaendelea na nini? Kazi. Tuache mambo ya kushabikia vurugu. Hao wanaotukana wanatukana kwa sababu wanazozijua wenyewe, lakini sisi hatutanyamaza. Hatuwezi pia kuharibu nchi. Nchi hii amani ikivurugika, alafu sisi tutakwenda wapi?
Nirudi kufafanua kile ambacho amekiongea GeorDavie ndani ya hii klipu ni kwamba GeorDavie anajaribu kuelezea kwamba uchaguzi awamu hii umeshaisha na baada ya uchaguzi tutaendelea na mambo mengine. Mimi sitaki kuchambua sana hayo mambo ya uchaguzi. Mimi nirudi kwenye neno la Mungu. Kwanza, hii clip ina title ambayo imesema GeorDavie avunja ukimya kuhusu uchaguzi. Lakini ukishamaliza hiyo title, maelezo yanayofuatia pale mbele yanaeleza kwenye ile thumbnail imeandikwa Tanzania tuitunze amani iliyopo kwa sababu hatuna nchi nyingine. Na kwenye maelezo ya ndani ambayo ni ya kwenye maneno yanaeleza kusema tusichochee vurugu na vitu kama hivyo, japo yako maelezo ambayo yanasema manabii wanatoa unabii wa uongo, sijui watawala na vitu kama hivyo. Sasa mimi nirudi kufafanua kwamba maneno mfano haya yanatumiwa sana na wenye mamlaka kuwaumiza ama kutuumiza tunaopinga mabaya. Hii ni kwa sababu wakati Biblia inasema hapana amani kwa wabaya, wakati Biblia inasema aliyemwaga damu ya mwanadamu damu yake itamwagwa na wanadamu, wakati Biblia inasema kama upanga wako ulivyofanya wanawake kulia, vivyo hivyo mama yako atakuwa ni miongoni mwa wanawake watakaolia kwa kufiwa na wewe. Wako manabii ambao wanakuwa wanasema hata kama umefanya vibaya kwea ukafanikiwe, hata kama umefanya vibaya kila kitu kitaenda sawa, Bwana atakushindia. Na ndio maana unasikia hapa anasema kwamba uchaguzi mwaka huu tumeshamaliza, na baada ya uchaguzi tutaendelea na kuchapa kazi kama kawaida. Kwa hiyo hapa mtu kama GeorDavie hafahamu kabisa kama kuna Watanzania wametekwa, hafahamu kabisa kama kuna wazazi wanalia hawajui watoto wao wako wapi, hafahamu kabisa kama kuna watu ambao aidha wanaweza kuwa wameonewa kwa namna yoyote. Hafahamu kabisa kama kuna watu wamenyang'anywa viwanja na hivyo vinavyoitwa si uwekezaji pale Arusha, uwanja wa airport pale Kilimanjaro International Airport, kuna watu walilia. Hayo yote yeye hajui, hafahamu chochote kuhusu yoyote. Yeye anachojua kwanza moja ni kwamba tuilinde amani iliyopo. Mimi nisemacho kama maandiko yanavyosema, hapana amani kwa wabaya, asema Bwana wa majeshi. Najua mko manabii mtakaowatabiria watawala hawa kana kwamba kuna amani. Mungu tayari ameshafanya. Mungu ndo aliyeweka kwenye hizo nafasi, mtashinda tu uchaguzi. Bwana yuko pamoja nanyi. Hao wengine wote wanaongea kinyume chenu wenyewe wanawachukia, msiwasikilize hao, tusikilizeni sisi. Lakini jueni kwamba tabirini ya kutabiri. Kwanza GeorDavie anachojaribu kusema kwenye clip, ukisikiza maneno yake ya mwanzoni, anajaribu kusema kuna mhubiri aliwahi kumtabiria mtu kwamba atakuwa rais, lakini hakuwa rais. Kwa habari ya utabiri, mimi sio nabii, ila mimi ni nabii wa kueleza kwamba ukifanya mabaya utapokea mshahara wa mabaya, Ukiteka utapokea mshahara wa kuteka. Ukiua, haijalishi we ni nani, haijalishi una nafasi gani, haijalishi una cheo gani, haijalishi umetumwa, umeagizwa, lakini jua ukifanya ubaya utapokea malipo, mshahara wa ule ubaya. Sasa naongea nini hapa? Naongea kwamba anachokiongea hapa GeorDavie, anajaribu kusema au anajaribu kuelezea kwamba kuna mhubiri, kuna askofu aliwahi kumtabiria kiongozi fulani atakuwa rais, lakini yule kiongozi hakuwa rais. Hayo tuache. Lakini GeorDavie anachojaribu kubeza ni kwamba nyie mnao tabiri tabiri, mimi sio nabii ukumbuke, ila anajaribu kubeza nyie mnao tabiri tabiri, mnavuruga tu mchakato wa keki kuendelea kushughulikiwa, lakini ukweli ni kwamba keki tushamaliza. Kwa maneno yake GeorDavie, yeye ndo aelezee umeishaje. Sisi tunajua uchaguzi bado. Sisi tunajua uchaguzi ni Oktoba. Tunajua uchaguzi ni Oktoba, wakupiga kura watapiga, ambao hawapigi. Mimi si kada wa chama chochote. Lakini kwa maelezo yake anasema uchaguzi ulishaisha. Sasa uliisha lini? Je, GeorDavie unajua uko kwenye huo mchakato? We ni nani? We ni mwizi wa kula? We ni nani? Kwa sababu uchaguzi mwaka huu si tuishamaliza. We ni nani hadi umemaliza uchaguzi kabla ya wengine si kupiga kura? Na kura zetu umepiga au imekuwaje? Tuachane nayo. Mimi nirudi kwa neno la Mungu kwamba watakuweko manabii watakaowatabiria kwamba mtapata mema, mtafanya lile, kitafanikiwa kile, lakini nawajulisha mkifanya mabaya, hata mtabiriwe kiwango gani, mtapokea mshahara wa mabaya mliyofanya. Yeremia sura ya 37 mstari wa 18. Yeremia anateswa, anaumizwa kwa sababu tu ya unabii wake. Mstari wa 18. Pamoja na haya, Yeremia akamwambia mfalme Sedekia, nimefanya kosa gani juu yako au juu ya watumishi wako au juu ya watu hawa hata mkanitia gerezani? 19. Wako wapi sasa manabii wenu waliowatabiria wakisema, mfalme wa Babeli hata kuja juu yenu wala juu ya nchi hii? Sasa iko hivi, wafalme wanakuwa wanataka manabii, wanapenda manabii wanaowaambia kwa ukafanikiwe, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini Yeremia hapa anauliza, wako wapi manabii walioambia kuna amani? Wako wapi manabii walioambia tusichochee vurugu, tulinde amani iliyopo? Hivi unakuwaje na amani ndugu yako ametekwa, ameuawa? Yaani ni amani ya aina gani? Inawezekana sijua, labda kama wewe ni mchawi, lakini otherwise amani lazima unaona kama ni mtaani kila kitu kiko sawa, ndugu zako hakuna anayelia, hakuna anayeumia, kila kitu kimekaa sawa. Sasa ninachongea ni kwamba saa inakuja sisi tunaotabiri neno la Mungu, sisi tunaoongea maovu ya watu, saa inakuja tutakuja kuwauliza watawala, wako wapi manabii mfano wa GeorDavie waliokuwa wanawatabiria kwamba kweni mkafanikiwe, nendeni, Mungu yuko pamoja nanyi, kila kitu kiko sawa, kila kitu. Saa inakuja tutauliza wako wapi hao manabii? Kwa sababu hawa wanakuwa wanaonekana kama vile ndio manabii fulani wa ukweli sana, wanawapenda sana, lakini upendo huko hivyo. Sasa nisome tu na andiko jingine hapa moja katika Yeremia 6 mstari wa 14. Wameponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Ndio aina ya kina GeorDavie, mnasema amani amani, tulinde amani iliyopo kwa sababu hatuna nchi nyingine. Tunavyoilinda hiyo amani, tulinde kwa kuacha kuteka watu, tulinde kwa kuacha kuua watu, tulinde kwa kila mtu kujiona yuko salama. Usalama usio watu tu fulani wa juu juu kule, alafu sisi wengine huku chini tunakuwa hatuko salama. Anyway, niseme hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyaye kutoka gerezani nikisema, tengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde litainuliwa. Heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa na atakuwa katika Bwana tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Hii Yesu mhukumu wake karibu kuja. Hii ndio maana ile neno Maranatha.